Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Good morning. Praise the Lord, everybody.
Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah.
tushukuru, tunyenyekee mbele zake.
I am Elder Cosman E. Sims,
Mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We want to go right to our lesson for today.
Tunaenda kwenye somo letu la leo.
And we pray that you not only be encouraged, but you be strengthened through the word.
Tunamuomba Mungu leo utiwe nguvu na kuongezewa mwendo kupitia somo la leo.
Hallelujah. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana.
But we are reminded through the word of God
Bali tunakumbushwa katika neno la Bwana
not to be just hearers, but doers of the word.
kwamba tusiwe tu wasikiaji bali watendaji wa neno.
Amen. Whether in word or deed, do it all to the glory of God.
Kwa maneno na matendo tufanye mambo yote kwa utukufu wa Bwana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The title of our lesson is
Kichwa cha habari cha somo la leo
Anathema Maranatha.
inasema amelaaniwa Maranatha.
Amen.
Anathema Maranatha.
Amen. And I want you to turn your Bibles
Hebu tuelekee neno hili tutalikuta waraka kwanza wa Korinto
to 1 Corinthians 16:22.
16 mstari wa 22.
Anathema Maranatha.
Amelaaniwa Maranatha.
Amen. And 1 Corinthians 16:22, read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha.
Okay. It says, if any man love not the Lord Jesus Christ, let him be anathema Maranatha.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
In other words, let him be accursed. If any man
Mtu yoyote yule
do not love God,
asiyempenda Mungu,
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
The Lord is God.
Bwana ndiye Mungu.
If any man not love God, let him be accursed.
Yeyote yule asiyempenda Mungu na alaaniwe.
Anathema Maranatha.
Yaani amelaaniwa.
Now that's curse is defined for anathema.
Kula hilo neno anathema maana yake amelaaniwa.
For the definition in Hebrew and Greek, and we're going to go into Latin, it says that a person, when it comes to the definition of anathema, it is a cursed curse.
Yaani hiyo maana yake mtu aliyelaaniwa, anathema.
It's also defined
Pia inamaanisha,
as an unkept promises and vows to the Lord.
yaani kwa lugha ya Kiebrania na Kigiriki ni mtu ambaye hajatunza ahadi au nadhiri kwa Bwana.
Something devoted.
Kitu ambacho kimewekwa wakfu.
Hallelujah. A term used both in the sense of consecration and condemnation.
Ni neno linalotumika kumaanisha kwamba maana zote mbili, kuwekwa wakfu na pia katika hukumu.
So it's in Hebrew, it could be either one. And where people have made vows and made promises to God
Unaweza kukuta watu ambao wameweka nadhiri kwa Bwana au ahadi kwa Bwana na hawajazitunza.
and did not keep them. God is not pleased when you don't keep your word, keep your vow.
Bwana hapendezwi tusipozitunza nadhiri zetu.
Hallelujah. But to anathema is a curse.
Hiyo neno maana yake ni mtu aliyelaaniwa.
And most people that make a vow, they don't, most people that make a vow, they when they make it unto the Lord, it's a promise.
Wengi wanapoweka nadhiri ni kama ahadi kwa Bwana, ni ahadi kwa Bwana.
But when somebody wants to use that vow to get revenge or use that vow to bring evil, they bring it as a curse.
Lakini mtu akitaka atumie hiyo nadhiri kama laana au kuharibu, wanaitumia kulaani.
Whether as a promise or as a direct attack, it's still something that somebody has devoted and somebody has promised to do.
Hii ni kwamba mtu anadhamiria kufanya kitu hiki kwa wema au kwa ubaya.
Okay. Again, the term used both in a sense of consecration and condemnation. Condemnation is sin.
Ndiyo maana tumesema inatumika kwa kuweka wakfu na kwa kuhukumu pia.
Amen. A person or thing, a curse or cosign to damnation or destruction.
Ni mtu au kitu ambacho kimetengwa kwa ajili hii, kwa laana au uharibifu.
Amen. The penalty of disobeying God's law regarding things devoted unto the Lord was death.
Utaona kwenye Agano la Kale adhabu ya mtu kumtii Mungu, adhabu yake ilikuwa ni kifo.
Leviticus 27, 28, verse 28 through 29.
Ukisoma Walawi, kitabu cha Walawi 27 mstari wa 28 na 29,
If you made a vow to the Lord,
kwamba ukifanya ahadi kwa Bwana,
the word of God says better that you keep that vow than to make a vow and break it, because God would not be pleased with it.
neno la Bwana linasema afadhali usifanye nadhiri kabisa kuliko kuifanya nadhiri afu usitimize.
And according to the word of God, in which I read Leviticus chapter 27, verses 28 through 29, it was a death sentence to lie to God.
Utaona kwenye hilo andiko ni kwamba adhabu ilikuwa ni kifo.
Amen. And hallelujah. During the time, hallelujah, I just want to bring up Maranatha, the other part of that that was added to Anathema, Maranatha. Maranatha is a phrase translated in Latin meaning alongside.
Utaona neno Maranatha kwa lugha ya Kilatini ni kwamba pamoja na, pembeni yake, pamoja na.
Aramaic, Jesus spoke Aramaic as well.
Bwana alitumia lugha hizi pia.
But in translation, the meanings of Latin, it mean alongside. Amen.
Ni lugha ya Kiaramaic ambayo Bwana Yesu aliitumia,
Hallelujah. The Lord is with us and he's alongside us and he'll stick closer than a brother. Hallelujah.
kwamba Bwana yuko pamoja nasi, atakuwa karibu kuliko ndugu wa karibu.
In the Greek, it says, our Lord come.
Kwa Kigiriki inasema Bwana wetu aje, Bwana wetu njoo.
And Maranatha means our Lord come.
Maana yake Bwana wetu njoo,
It's also in saying our Lord, it's acknowledging the coming of the Lord, but at the same time, it's a plea for the Lord.
uje.
Come, Lord, come. Come, Lord Jesus.
Hapa ni ombi kumsihi Bwana kwamba aje.
It's a request. Come, Lord.
Ni ombi Bwana aje.
Amen. And you read in Revelation, it said, it reads, no, it said, where the writer said, come, Lord, come.
Utaona nasema njoo Bwana uje.
Amen.
Amen.
So here, Apostle Paul requests for the Lord to come and warning, hallelujah, to the people of Jesus' return. Amen.
Hapo tutaona mtumishi Paulo akimsihi Bwana aje na kuwaonya watu wa Mungu kwamba Bwana Yesu anarudi.
Amen. It's a request, but at the same time, it's a warning to the people that Jesus is coming. Jesus is coming. Our witness and our testimony, Jesus is coming. Repent. Believe the gospel. Get the Holy Ghost. Be saved. Jesus is coming. Now is the day of salvation. Amen.
Amen. Ni ombi na onyo kwa watu kuwakumbusha kwamba Bwana Yesu anarudi, watubu.
Hallelujah.
Haleluya.
In Hebrew, it means our Lord comes
Kwa Kiebrania ina maana Bwana wetu anakuja.
or is coming.
Anakuja.
Amen.
Amen.
The Lord is coming.
Bwana anakuja.
Somebody said, when is he coming? Anytime now.
Ni muda wowote.
For the Lord himself testified in Revelations. He said, surely I come quickly.
Ye mwenyewe amesema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba anakuja upesi.
And he said, when I come, I come And he said, I have every man's reward in my hand according to their works.
Na anakuja na ujira kwa kila mmoja sawasawa na kazi zao.
God promised to raise us up in the last day.
Bwana ameahidi kutufufua tena siku za mwisho,
Hallelujah, that he would never leave us nor forsake us.
kwamba hatatuacha hatatupungukia,
But hallelujah, if any man, hallelujah, if any man, not just some, but any man love not the Lord Jesus Christ, let him be anathema maranatha.
kwamba mtu yoyote asiyempenda Mungu yeye alaaniwe.
Let him, those that hate Lord, hate God, let them be accursed. But I'm warning you that hate God, Jesus is coming. Repent. Get right with God.
Anawaonya wale ambao mnamchukia Bwana, mtubu. Bwana Yesu anarudi.
Come, Lord, come.
Rudi Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He's coming, but you know what? I am not going to try to hold him back. Come, Lord.
Haleluya.
Come, Lord.
Hakuna atakayethubutu kumzuia.
Rapture your church. Come, Lord.
Tunamusihi arudi Bwana.
Rapture me. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Not being selfish, but I got the according to the scripture, in the day of Pentecost, the man of God says, save yourself
Unaona, tuliambiwa na wakati wa Pentekoste mtumishi wa Bwana alisema kila mtu ajiokoe nafsi yake,
from this untoward generation.
kuepukana na kizazi hiki kiovu.
You do all you can to help the next person, but you have to save yourself.
Tunafanya kila kinachowezekana kumsaidia mtu mwingine, lakini tujiokoe nafsi zetu.
The Bible says pulling them out the fire and saving yourself with fear and trembling.
Biblia inasema tuwatoe kuepukana moto wa jehanamu, lakini sisi wenyewe tunafanya hivyo kwa kutetemeka na kwa unyenyekevu wote.
Praise the Lord. Amen. We all going to have to answer for what we say and what we do in these bodies.
Kila mmoja atajibu kwa kile anachofanya na kusema katika miili hii,
Whether it's righteousness unto salvation,
whether ni kwa haki, wokovu,
walking upright and doing that which is holy before God,
kufanya yale ambayo yanampendeza Bwana,
or for evil things, or doing those things is of the devil unto damnation. Jesus says so.
au kama mtu alifanya mambo maovu kwenda kwenye hukumu ya milele.
Ecclesiastes, turn your Bibles to Ecclesiastes 5:4. Again, turn your Bibles to Ecclesiastes, 5th chapter, verse 4.
Tuelekeze Biblia zetu kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4.
We talk about making vows to the Lord and keeping them.
Tunazungumzia kumwekea nadhiri Mungu na kuzitunza,
And we have to be careful. A lot of us said, Lord, if you save me, I will do this and I will do that.
kuzitimiza. Ni watu wanapenda kusema Bwana ukiniokoa au ukiniponya au ukinisaidia kitu hiki nitakufanyia hiki,
Lord, I will witness. I will preach your word.
kwamba nitahubiri injili yako, nitashuhudia, nitakuamini na kutenda mema.
Lord, I will trust in you and do good. Lord, if you save my child, Lord, I will do this. Lord, if you save my husband, I will do that.
Bwana ukimwokoa mwanangu, ukimwokoa mume wangu, nitakufanyia mambo haya.
And many of us have forgot our vows unto the Lord.
Wengi wetu tumesahau nadhiri zetu kwa Bwana,
Not so much forgot them, did not honor our vows to the Lord, kept our word.
kwamba tukutunza ahadi zetu kwa Bwana.
And these are some of the results. I'm going to give some examples of when you do not keep your vow, your promise unto the Lord.
Na haya unaona matokeo yake tusipotunza nadhiri zetu kwa Bwana.
Remember, I said earlier that the interpretation of anathema could be two ways. It could be something of consecration,
Inawezekana kama nilivyosema hilo neno maana yake inawezekana kuweka
dedicated unto the Lord,
wakfu kwa Bwana.
or it could be also interpreted as something, hallelujah, that's condemnation, which is sin.
Inaweza ikahusiana na mambo la hukumu,
Not so much unto the Lord, but unto somebody that you want to do evil to, or a lie unto the Lord, what makes it sin.
yaani kwa dhambi, kitu ambacho mtu anamlaani mtu mwingine ambayo ni dhambi.
The Lord said a liar will not tarry in his sight.
Bwana amesema muongo hatakaa mbele zake.
And we know according to the scriptures and Revelation, the Lord said all liars will have their share in the lake of fire and brimstone.
Tunajua kwenye maandiko kuna mahali tumeambiwa waongo wote Sehemu yao ni ziwa la moto wa kiberiti.
That's why it's important to keep our word with the Lord.
Ndicho maana ni muhimu kutunza ahadi zetu kwa Bwana.
Keep your promise and your vows unto the Lord.
Tutunze nadhiri zetu kwa Bwana.
If you say, Lord, I'm going to fast a whole day, 24 hours, keep that fast 24 hours.
Ukisema utafunga masaa 24 mbele za Bwana, tunza hiyo ahadi.
Whatever you promise the Lord, you keep it.
Chochote unachosema kwa Bwana kitunze.
Let's go to the scriptures. I want you to read Ecclesiastes 5:4.
Tuende kwenye maandiko. Nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, bali uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
When thou vowest a vow unto God, defer not to pay it, for he have no pleasure in fools. Pay that which thou hast vowed. Don't be a fool and lie to God.
Yaani usiwe mtu asiye na hekima ukajikuta umesema uongo kwa Bwana.
Don't try to tempt or trick God.
Usijaribu kumdhihaki au kumdanganya Mungu.
He said he have no pleasure in fools. If you have something that you have to pay the Lord, you pay the Lord. You be honest. You be upright. Don't be a fool.
Yaani usiwe mtu aliyekosa hekima, mtu ambaye hana hekima mbele za Bwana.
And the end of the verse is say, pay that which thou hast vowed.
Ndio tunaambiwa tulipe, tutimize kile tulichoahidi.
What you promised. We got to take the time with this because some people, they don't see it as no big deal.
Inabidi tuseme hii kwa uangalifu na tuchukue muda kuelezea. Wengi wanaona hii sio tatizo.
We're always holding God's feet to the fire about his promises
Tunapendaga kumkumbusha Mungu kuhusu ahadi zake mara nyingi, kutupa haja za mioyo yetu,
to give us the desires of our heart, to give us no more than we can bear,
kutupa asitupe zaidi ya tunaweza kuvumilia,
to provide our every need.
kukutana na mahitaji yetu yote,
But what about and the promise of the eternal life?
atupatie uzima wa milele kama alivyoahidi.
But it's not a one-way street.
Lakini sio kwamba hii ni upande mmoja tu.
God, hallelujah, he requires sacrifice.
Bwana anahitaji kutoka kwetu tujitoe sadaka, kafara.
And when you make a vow, you make a promise to God, don't make sure that it's sure and make sure that it's not a lie.
Kumbuka unapotoa ahadi kwa Bwana, kumbuka isije kawa ni uongo,
Because God will hold you accountable.
kwa maana Bwana atakuuliza.
Read verse 5, please.
Mstari wa 5 katika jina la Bwana. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Better is it that thou shalt not vow than that thou should vow and not pay it. Read 6.
Mstari wa 6. Usikiache kinywa chako kukukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Suffer not thy mouth to cause thy flesh to sin, neither say thou before the angel that it is an error, or should God be angry at thy voice and destroy the works of thine hand. First of all, verse 5, it's better that you don't make a vow than to say, make a promise to God. I'm going to use the word promise. Promise to God and don't pay.
Yaani ni afadhali usitoe ahadi kwa Bwana alafu usilipe.
In verse 6, it says, don't allow your mouth or your flesh to sin.
Usiruhusu kinywa chako kikakukosesha mbele za Bwana, kusababisha mwili wako kutenda dhambi.
And sin in what way?
Kwa njia gani?
To say, well, I made a mistake. I told God I was going, for example, I was going to fast 24 hours. I can only do 5.
Mfano kwa mfano, eti ukasema nilikufanya makosa, nilimwambia Mungu nitafunga masaa 24, lakini ninaweza kufunga tu matano.
Or I hope God ain't angry with me. I hope he don't get upset with my voice and destroy the works of my hand and not bless me.
Unasema Ninatumaini Bwana hatakasirika akaharibu kazi ya mikono yangu na anibariki. Nadhani huyu malaika yule ambaye tuko naye siku zote.
Making excuses for sin.
Yaani unatoa sababu kwa dhambi.
God don't want to hear no excuses.
Mungu hataki kutoa sababu, hataki tutoe sababu zisizokuwa na maana, zisizokuwa na mshiko.
Like he said in verse 5, he said, it is better that you should not make the vow than to make a vow and not pay God.
Hapa tunaambiwa ni afadhali tusiweke nadhiri kabisa kuliko kuiweka nadhiri afu hatuitimize.
So, saints, people of God, be careful.
Watu wa Mungu tuwe waangalifu.
This is a warning.
Hii ni onyo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 7. Read verse 7, please.
Mstari wa 7. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Verse 7. For in the multitude of dreams and many words, there are also divers vanities. But fear thou God. Amen.
Amen.
And we have dreams,
Tunakuwa na ndoto, maono.
and the Lord said that his children will prophesy and young men shall have visions and old men shall dream dreams. Amen.
Bwana alisema ataleta maono na ndoto kwa ajili ya watu wake,
And I will pour out his spirit upon his handmaiden as well.
na atamwaga roho wake kwa wana wake pia.
But in the multitude of our dreams and the many words that we speak,
Katika wingi wa ndoto hizo na maneno mengi tunayoongea,
there are divers vanities. There are things that we dream that are vain, don't have nothing to do with God.
unakuta kuna ndoto nyingi tunazipata ambazo ni ubatili mtupu, yaani hazihusiani na Mungu kabisa.
Make sure your dreams, hallelujah, and the things that you involve yourself are spiritual and not of spirit, of the spirit and not of flesh.
Hakikisha mambo unayojihusisha ni ya kiroho zaidi kuliko mambo ya mwilini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The spirit is willing, but the flesh is weak.
Roho iko radhi, bali mwili uko dhaifu.
There's no good thing in the flesh, Jesus said.
Hakuna kitu chema katika mwili huu, asema Bwana.
But this verse ends with fear God.
Mwishoni unaona andiko hili linasema ni heri kumwogopa Mungu, kumcha Mungu.
But thou, it said, but fear thou God. You fear God.
Yaani bora umwogope Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So vows, oaths, and promises are taken seriously by God
Nadhiri hizo na ahadi Mungu anazichukulia kwa makini sana
and
na kwa uzito sana, umuhimu.
expect, and God expects us to keep them.
Na Bwana anategemea sisi tuzitunze, tutimize.
He expects us to keep our promises,
Anategemea tutunze nadhiri zetu, tutimize nadhiri zetu.
to keep our vows. Hallelujah.
Haleluya.
We talk about a blessing and a curse.
Tunazungumzia baraka na laana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord. Hallelujah. Anathema, Maranatha. Thank you, Jesus.
Tunaendelea na somo. Haleluya.
We talked about blessings and curses. Hallelujah. We talk about
Tunakwenda kuzungumzia baraka na laana.
anathema being a promise that could be of a blessing or a curse.
Anathema maana yake ni neno linamaanisha mtu inaweza kuwa ni laana au hukumu.
And here in the scriptures, hallelujah, this other topic that I want to go into is talk about a blessing and a curse.
Kwa hiyo hapa tunakwenda kuzungumzia baraka na laana.
Turn to 2 Corinthians 5:17.
Tuelekee waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 5.
Hallelujah. I want you to read verse 17 and 18, please.
Tusome 17 na 18 katika jina la Bwana. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Therefore, if any man be in Christ, he's a new creation. Old things are passed away. Behold, all things become new.
And all things are of God, who have reconciled us to himself by Jesus Christ, who have given us the ministry of reconciliation. Amen.
Amen.
Read 19 and 20.
19 na 20 katika jina la Bwana. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu.
I would that God was in Christ reconcile the world unto himself. God was in Christ. Amen.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, aliyetuambia yeye na Baba ni wamoja,
Me and my Father are one. Reconciling, gathering, say hallelujah, gathering, reviving, hallelujah, bringing his people back unto himself,
akiwarudisha watu wake kwake yeye mwenyewe.
not imputing their trespasses unto them, and have committed unto us the word of reconciliation.
Amen.
Now then, we are ambassadors of Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. Amen.
Amen.
Be committed to God.
Yaani tujitoe kwa Bwana.
Draw nigh unto the Lord, and he will draw nigh to you.
Tunaambiwa tumkaribie Bwana naye atakaribia kwetu.
Amen.
Amina.
Read 21.
21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
For he had made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Amen.
Amina.
Hallelujah. Thank you, Lord, for hallelujah, Calvary's cross.
Haleluya. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa msalaba wa Calvary.
Thank you, Lord, for the sacrifice of your precious blood. Hallelujah, for the remission of sin.
Tunakushukuru Bwana kwa ulichojitoa pale msalabani kwa ondoleo la dhambi.
Thank you, Lord, for making a way for your people. Hallelujah.
Asante Bwana kwa kutengenezea njia watu wako.
Thank you, Lord, for not leaving us comfortless.
Asante Bwana kwa kutuacha sisi bila mfariji.
Deuteronomy 11:26. Read 26 and 27, please.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26 na 27, tutasoma katika jina la Bwana Yesu. Angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo.
Amen.
Amen.
Behold, I set before you this day a blessing and a curse. A blessing if ye obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. A curse if ye will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods which ye have not known. Read 28, please.
Na laana ni hapo, nitasoma 28 katika jina la Bwana. Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
What's laid before you this day, a blessing or a curse. And the blessing is that the Lord said, if you love me, you will keep my commandments.
Bwana alishasema tukimpenda tutazitii amri zake, tutazitunza amri zake.
You will keep my word. Hallelujah. My heart is fixed. My mind is made up to do what the Lord say do.
Moyo wake umedhamiria kufanya yale ambayo Bwana amemwamuru afanye.
The songwriter said, I made a vow to the Lord and I won't take it back.
Kuna mwimbaji aliimba mwimbo unasema, nimeweka nadhiri kwa Bwana na sita ikiuka.
If you made a vow to the Lord, don't take it back.
Yaani ukiweka nadhiri kutoka kwa Bwana, usiifute, usiitengue, itimize.
A blessing if you keep the commandments of the Lord your God.
Ni baraka ukitii amri za Bwana Mungu wako.
And a curse if you don't.
Ni laana usipotimiza ni laana usipotimiza amri za Bwana Mungu wako.
Amen.
Amen.
And those that don't have the Holy Ghost, they are carrying that curse of Adam.
Na wale wasiokuwa na Roho Mtakatifu wanabeba ile laana ya Adamu.
If any man be in Christ, he's a new creation. Old things will pass away. Behold, all things become new. Hallelujah.
Mwanadamu yoyote yule ambaye hajampokea Kristo, akimpokea Kristo yote anakuwa mapya.
There's nothing new. Hallelujah. There's nothing new about your walk in Christ if you have not the Spirit of Christ.
Yaani hakuna kipya kinafanyika ndani yako kama umempokea Kristo lakini hujampokea Roho wake Mtakatifu.
Any man not having the Spirit of Christ,
Neno la Bwana limeshasema yoyote asiyekuwa na Roho wake,
any man not having the Holy Ghost sent down from heaven,
mtu yoyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu aliyetoka mbinguni si wa Mungu.
is none of his. Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Amen.
Amen. Tutafute kujazwa na Roho Mtakatifu vizuri.
I promise the Lord I'm not going to smoke. I'm not going to drink. I'm not going to do. And so many people end up going back into it because they don't have no power to fight it.
Unaona watu wengi wanasema, nimemwahidi Mungu nitaacha sigara, nitaacha dhambi, nitaacha pombe. Unakuta wanashindwa. Wengi hawajui kwamba bila Roho Mtakatifu hatuna nguvu ya kushinda dhambi.
We're reminded to, as the people of God,
Tunakumbushwa kama watu wa Mungu
to walk in the Spirit that you will not fulfill the lust of the flesh.
kutembea katika Roho, tusitimize tamaa za miili.
That's a commandment of the Lord.
Hiyo ni amri ya Bwana.
But if I renege,
Lakini tukikiuka hiyo,
if I turn around and to begin to satisfy my flesh
tukigeuka na kuanza kutimiza miili yetu wenyewe
with the lust of the world and the pride of life,
na tamaa za dunia hii na kiburi cha uzima,
then I'm going to receive a curse.
basi nitakuta nimepata laana.
Anathema will come upon me.
Yaani hiyo laana itaniangukia mimi. Anathema.
Because what was consecrated of me being, keeping God's commandments, keeping God's word to be blessed,
Kile ambacho ninapaswa nijitoe mimi kujiweka wakfu kutii amri za Bwana,
I allow to be accursed by disobeying God's law, God's word.
ninaruhusu nijiingize kwenye laana kwa kutokutii mambo ya Bwana, maneno ya Bwana, amri za Bwana.
Amen.
Amen.
I believe God.
Ninamwamini Mungu,
And God said that if I don't keep his commandments, there will be a curse.
na Bwana amesema nisipotii amri zake kuna laana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
People are cursed. There's some examples of people that have disobeyed God's word and end up with a curse.
Kuna mifano kwenye Biblia ya watu ambao hawakumtii Mungu na walilaaniwa.
If you turn your Bibles to the book of Acts, the 5th chapter, verse 1.
Tukielekeza kitabu chetu, Biblia yetu katika Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa kwanza.
And I want you to interpret what I'm saying. That way, for time's sake, we can move on with this example.
Tutaelezea tu, utasoma kwa muda wako.
So at the time, Ananias, a certain man named Ananias and Sapphira, his wife, they sold a possession. At that time, the church was given according to everyone's need at that time.
Tunaona wakati huu mtu anaitwa Anania na Safira mke wake waliuza ardhi mahali fulani.
And people were selling their land and property and so forth and bringing it to Peter for distribution.
Watu walikuwa wanauza mali zao wanaleta kwa Petro mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
And this man and his wife, Ananias and Sapphira, hallelujah, they sold a possession.
Nao hawa wawili waliuza ardhi hii.
But they kept, the Bible said they kept back the price of what they sold it for.
Biblia inasema yale mauzo waliopata walikata wakabakiza kwa ajili yao wenyewe binafsi baadhi ya yale mauzo na lile shamba.
And they brought a certain part, just a piece, to the apostles and laid it at their feet.
Wakaleta baadhi ya pesa hizo walizoamua kutoa Baada ya kujikatia wao wenyewe kwenye kazi ya Bwana.
I want you to read verse 3.
Nitasoma mstari wa 3 katika jina la Bwana.
Read verse 3 and 4.
3 na 4. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Acts 5, verse 3 and 4. But Peter said, Ananias, this is what he said to the husband. Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? He lied to the Spirit of God.
Alisema uongo kwa Roho wa Bwana.
And then you want to defraud God
Alafu tena anataka kumdhulumu Mungu
by bringing a lie about how much you sold it for.
kwa kudanganya kwamba ameuza kiasi gani.
But you lied to God. When you lie to the Holy Ghost, you lie to God.
Yaani unapodanganya kwa Roho Mtakatifu unasema uongo kwa Mungu.
Read verse 5, please.
Mstari wa 5, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Read verse 6, please.
Mstari wa 6, vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Now he lied to the Holy Ghost.
Alisema uongo kwa Roho Mtakatifu.
When you lie to the Holy Ghost, you lie to God.
Unaposema uongo kwa Roho Mtakatifu unasema uongo kwa Bwana.
And then you brought the lie that you brought is how much you sold the land for.
Na yani ndio uongo aliosema Anania kwamba aliuza kwa kiasi gani.
Which, if he had kept the commandments, keep the word of the man of God that represent God,
Angetunza maneno ya mtumishi wa Mungu ambaye anamwakilisha Bwana,
where everybody else agreed to bring, sell what they had and to bring to God as a sacrifice to help everybody,
ambacho waliahidiana kuuza mali zao walete mbele za Mungu kwa mtumishi wa Mungu kwa kazi ya Bwana.
it became what he did and his wife became a curse because they lied to God and they brought a lie with it
Niligeuka kuwa laana kwa sababu walidanganya Bwana Mungu kwa matendo aliyoyafanya yeye na mke wake.
about the land. Verse 5, and it says, hallelujah. And it says that Ananias, and hearing those words, fell down and gave up the ghost.
Tunaona hapo mstari wa 5, Anania alianguka akafa.
And a great fear came upon all that heard these things.
Hofu kubwa ikaja kwa watu kutokana na haya.
When the Bible said for the man of God to rebuke that all may fear. That's Bible, New Testament.
Kwenye Biblia tunaambiwa mtumishi wa Mungu anapaswa waonye watu ili watu wawe na hofu ya Mungu.
But a lot of pastors don't do what God say do.
Lakini unaona watumishi wa Mungu wengi, wachungaji wengi hawafanyi hivyo.
When sin is committed openly in the church, it need to be solved openly in the church.
Hawafanyi Mungu alichowaambia wafanye. Kwa hiyo dhambi ikitokea kanisani au katika nyumba ya Bwana, ni vizuri kuwaonya wahusika ili watu wote wawe na hofu ya Mungu na waogope dhambi.
Amen. And these things are done by example.
Mambo haya yanafanyika kama mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
And also in obedience to the commandments of the Lord our God.
Na utii kwa amri za Bwana Mungu wetu.
Amen.
Amen.
And it said that all feared, and it said that the young man rose up, bound him up, carried him out, and buried him.
Tunaona hapa mstari wa 6, vijana walimzika.
Amen. Read 5, verse 7 and verse 8.
Nitasoma 7 na 8 katika jina la Bwana. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
3 hours later, his wife came, not knowing what happened to her husband. Translate, please.
Alikuja masaa 3 baada ya hapo bila kujua nini kimetokea kwa mume wake.
And Peter, praise the Lord, and Peter answered unto her, He said, tell me whether ye sold the land for so much.
Na Petro,
And she said, yes, for so much.
naona mtumishi wa Mungu alimuuliza, niambie, mmeuza ardhi kwa kiasi fulani? Naye akajibu ndiyo, kwa kiasi hiki.
The man of God asked her, did you sell this land for so much? And she brought the lie that her husband brought.
Yaani alirudiana na uongo aliyekubaliana na mume wake.
Praise the Lord. Read 9, please.
Mstari wa 9 katika jina la Bwana. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Then Peter said unto her, how is it that ye have agreed together to tempt the Spirit of the Lord? Behold, the feet of them which buried thy husband are at the door, and shall carry thee out. Oh, my Lord. Mercy, Jesus.
Rehema, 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 rehema Bwana Yesu.
Mercy, Jesus. How is it that you agree to this lie?
Kamuuliza, ilikuwaje mkakubaliana uongo huu?
But just what? To tempt. See, we can tempt God with a lie.
Ujue tunaweza kumjaribu Mungu kwa uongo,
For it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God.
kwa maana imeandikwa tusimjaribu Bwana Mungu wetu.
We can tempt God with being disobedient to his commandments,
Tunaweza kumjaribu Bwana kwa kutokutii amri zake, ambako kunaleta laana.
which brings a curse. Amen.
Amen.
Even the word of God said, cursed of those that know not the law.
Hata neno la Mungu linasema wamelaaniwa wale wasiojua sheria.
But that you're not justified by the law, but by grace.
Tunaambiwa tuhesabiwe haki kwa sheria bali kwa neema.
The scriptures say the just shall live by faith.
Na neno la Mungu linasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen.
Amina.
She brought that same lie to tempt the Spirit of the Lord, to tempt the Holy Ghost, and her reward is the same feet that carried your husband out to bury him is going to carry you out.
Na yeye alivyokubaliana na uongo huu alipata hukumu ile ile kama ya mume wake, ya mauti.
I gave you Leviticus 20, chapter 27, I believe, verse 28 and 29, that to break a vow with God is death.
Wale mambo ya Walawi sura 22 inasema kuvunja nadhiri kwa Bwana ni mauti, hukumu yake.
That which was in the Old Testament transferred over to the New.
Unaona kile kilichosemwa Agano la Kale kimekuja Agano Jipya.
These are two saints in the church that lied to the Holy Ghost and tempt God and end up dead.
Hawa ni watakatifu wawili, wateule wawili, wa Kristo wawili waliomdanganya Bwana, wakatengua nadhiri, kusema uongo na walikufa.
Amen.
Amen.
Thou shalt not tempt the Lord thy God. Thou shalt not lie.
Yaani tunapaswa tusiseme uongo kwa Bwana Mungu wetu.
Remember, all liars have their share in the lake of fire and brimstone.
Waongo wote tukumbuke wana sehemu yao kwenye ziwa la moto,
And a liar will not tarry in God's sight.
na muongo hataweza kukaa mbele za Bwana.
What was in the old transferred to the new.
Yaani kwenye Agano la Kale limekuja kwenye Agano Jipya.
Amen.
Amen.
So I'm proving that it's better for you to not make a vow and not keep it than to make a vow and keep it than to not to make a vow and not keep it.
Ninakuhakikishia, yaani ni vizuri, tunaona hapa ni vizuri kabisa.
Keep your promises, keep your word with God.
Tunza ahadi zako kwa Bwana. Bora usiweke nadhiri kabisa kama unajua hutaweza kuitimiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
And verse 10, then fell she down straightway at her feet and yielded up the ghost. And the young men came and found her dead and carried her forth and buried her with her husband. And a great fear came upon all the church and upon as many as heard these things. By the hands of the apostles were signs and wonders, hallelujah, wrought among the people, and they were all with one accord in Solomon's porch. Read those out, please.
Amen. Hallelujah.
Verse 10 through
Tasoma 10 mpaka 12 katika jina la Bwana.
12.
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mume wake. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
Amen. A lesson was given that day
Somo lilipatikana siku hiyo
that you don't tempt the Spirit of the Lord,
kwamba usimjaribu Roho wa Bwana,
that you don't lie to the Holy Ghost,
kwamba usiseme uongo kwa Roho Mtakatifu,
that you walk upright before God in keeping his commandments to be blessed.
utembee kwa njia iliyonyooka mbele za Bwana na utunze amri zake.
But it's a curse that to those that do not keep his commandments.
Na ni laana kwa wale ambao watii amri zake.
Do we serve a God of mercy? Amen, we do.
Tunamtumikia Bwana mwenye rehema? Ni kweli ni mwenye rehema, rehema zake ni za milele.
His mercy endure forever. Do God say forgive? Yes, he does.
Bwana anasema tusamehe, ni kweli anasamehe.
But remember who we're dealing with.
Lakini tukumbuke ni Mungu aina gani tunayemtumikia.
He is God.
Yeye ndiyo Mungu Mwenyezi.
He can do whatever he want, whenever he want, well, whoever he want.
Anafanya chochote anachotaka, wakati wote anaotaka, na yeyote anayetaka.
He is the potter and we are the clay.
Yaani yeye ndio mfinyanzi, sisi ni udongo tu.
Amen.
Amen.
And God, he said he killeth
Na Bwana anasema yeye anaua na yeye anatoa uhai.
and he maketh alive. He is God Almighty.
Ni Mungu Mwenyezi.
And who am I to judge God?
Na mimi ni nani kumhukumu Mungu?
And who am I to instruct God?
Mimi ni nani kumpa maelekezo Bwana?
But to remind you that you have the mind of Christ.
Na bali nikukumbusha wewe una ufahamu wa Kristo.
And in heaven, the mind of Christ, obedience is better than sacrifice.
Na mbinguni dhabihu, kutii ni bora kuliko dhabihu,
And disobedience is worse than witchcraft and idolatry.
na kutokutii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi.
Those are the same words that the prophet used to tell Saul
Hayo maneno mtumishi wa Mungu alitumika kumwambia Sauli alipokosa kumheshimu Mungu.
when he disobeyed God. When God gave him instruction to utterly wipe out everything, destroy everything, don't bring nothing back. But he lied to God and lied on the people of God.
Wakati Bwana alimwambia haribu kila kitu, yeye akaamua kudanganya, akasingizia watu wa Mungu ndio amemwamrisha, akabakiza vingine.
And God, hallelujah, went out and had the man of God anoint a new king, which was David.
Na Bwana akaamua kwenda kumwekea kumtawadha kuwa mfalme mwingine ambaye ni Daudi.
The Bible said that God put an evil spirit on Saul.
Na Bwana, neno la Mungu linatuambia Bwana alimwekea roho mbaya Sauli,
God stopped speaking to Saul.
akaacha kabisa kusema naye.
And hallelujah. And the only way Saul got any peace is when David came in and played the Psalms.
Na kupata amani ilibidi Daudi ndo awe anakuja kucheza kinanda kwa ajili yake.
Don't let God stop speaking to you.
Usije ukaruhusu hali ya kwamba Mungu akaacha kusema na wewe.
Don't let God turn his face from you.
Usipende Bwana akugeuzie uso wake asikuangalie tena.
Don't let God take his Holy Spirit from you
Usikubali Roho wa Mungu akaondolewa kutoka kwako
because you chose a curse
kwa sababu ya kuchagua laana kuliko baraka.
over a blessing. This concludes part one of our lesson.
Hapa inamaliza sehemu hii ya somo hili.
Hallelujah. Anathema Maranatha.
Anathema, amelaaniwa.
Anathema Maranatha.
Maranatha, Amelaaniwa.
Amen.
Bwana na aje. Amina.